Habari, naitwa Shadrack, webmaster wa GuavaXP. Leo ningependa kuongelea jinsi ya kuchagua jina sahihi la website. Watu wengi wanapata wakati mgumu ni jina gani watumie katika website yao. Leo ningependa kuongea kwa ufupi sifa za jina zuri la website. Sifa ya kwanza, liwe fupi. Jina la website haitakiwi kuwa jina refu sana, kwa sababu litakuwa ni ngumu kwa watu kuweza kulikumbuka. Kwa ushauri, jina liwe lisizidi herufi 10, likizidi sana herufi 14. Mfano, majina mafupi kama vile tours.com, safaris.com, haya ni majina ambayo kila mtu anaweza akakumbuka. Kwa jitahidi jina lako liwe fupi. Sifa nyingine ni kwamba wakati wa uchaguzi wa extension tunaita TLD, kwa mfano safari.com, safari.co.tz, safari.net, vile viunganishi vya mwisho vinakuwa vina maana. Tumia .com kama biashara yako inalenga dunia nzima, kwa maana ni global business ambayo haina mipaka. Tumia .co.tz kama biashara yako ni local business, kwa maana ina operate ndani ya Tanzania pekee. Tumia .org kama website yako ni kwa ajili ya taasisi, au tumia .or.tz kama website yako ni kwa ajili ya taasisi ambayo inafanya kazi ndani ya Tanzania. Kumbuka, unapotumia jina la website lionyeshe kile kitu ambacho biashara yako inafanya. Mfano, kama unafanya biashara ya afya, uweze kutumia jina kama safari.co.tz kwa sababu halitaendana na misingi ya biashara unayofanya. Kwa hiyo make sure unapotumia unachagua jina liendane na biashara ambayo unafanya. Sifa nyingine, hakikisha jina lako katika mitandao ya kijamii halijawahi kutumika. Kabla hujachagua jina lako katika mitandao ya kijamii, andika hilo jina, zile username kama zimewahi kutumika au bado. Kama zimeshawahi kutumika, basi jitahidi kuliepuka hilo jina. Cha mwisho, hakikisha jina unalotumia haliingilii usajili wa majina au biashara za watu wengine. Mfano, kuliita jina Facebook Safari, hiyo inakuwa umekiuka trademarks au usajili wa biashara nyingine. Hizo ni baadhi ya sifa. Kwa maelezo zaidi tembelea guavaxp.com au wasiliana nasi 0764016466 kuweza kupata maelezo au ushauri sahihi wa kuchagua jina la website. GuavaXP, do more with technologies.